بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله وهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا على مر الأيام والليالي والسنين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah na kumwombea ziada ya swala na salamu mjumbe wa Allah nabii wetu Muhammadi, tunaendelea na ahadithu al-isbali, hadithi zinazohusu isbali, kurefusha nguo kutoka kwenye vifundo kwenda ardhini. Kama sijakosea, tuliishia kwenye hadithi ya 11 ya Mughira, eh? Leo tunasoma hadithi ya 12 ya Ibn Abbas. Ni sawa? Kama sio sawa tuambiane. Haya, sema tuko sawa. Alhadithu thani ashara, hadithi ya 12 miongoni mwa hadithi za isbal. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas Allah waridhie. Anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salam. Qal, amesema inna Allah azza wa jalla, hakika yake Allah aliyeshinda na kutukuka, ni mtukufu na ni mwenye kushinda kwenye majambo yake. La yanzuru ila musbilil izari, la yanzuru, hamuangalii, hamtazami, ila musbilil izari, mwenye kuburuza nguo. La yanzuru, Allah subhana atazami, Allah azza wa jalla haangalii, ila musbilil izari, kwa mwenye kuburuza nguo. Makemeo mengine hayo. Hadithi hii ameitaja al-Imamu An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala. Twende kwenye hadithi ya 13 kutoka kwa nani? Ibn Mas'ud. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhie. Qala, amesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama yaqul, anafanyaje? Anasema. Anasemaje? Man asbala izarahu, mtu mwenye kuiburuza nguo yake. Man asbala izarahu, mtu mwenye kuirefusha nguo yake, fi salatihi, ndani ya swala yake au kwenye swala yake. Mtu anaswali nguo yake ikawa imevuka vifundo viwili, inaburuzika chini. Khuyalaa, analifanya hilo kwa kiburi. Khuyalaa, analifanya hilo kwa kiburi.
Falaisa min Allahi fi hillin wala haramin, basi huyu hayumo yeye kutoka kwa Allah, hana yeye kutoka kwa Allah fi hilli, hayupo katika ile hali ya Allah kumsamehe madhambi yake na kumuingiza katika janna, wala haramin, wala hayupo yeye katika ule ulinzi na hifadhi yake Allah akamkinga na kumlinda na kutokufanya maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwachia mwenyewe. Kikawaida kwenye swala Allah tabaraka wa taala ameizungumza swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza mambo machafu na mambo maovu mabaya, mambo ya munkar, yale yanayokwenda kinyume na sharia. Lakini swala ambayo itakuwa iko vizuri, swala ambayo iko vizuri, swala ni msingi wa kumkataza mtu na machafu. Sasa huyu anakuwa hayupo katika nafasi hiyo. Man asbala izarahu fi salatihi khuyalaa, mwenye kuiburuza nguo yake kwenye swala yake kwa kiburi tu, falaisa min Allahi fi hilli, basi yeye hayupo kwa Allah, hana nafasi kwa Allah katika wale ambao wenye kusamehewa madhambi na kuingizwa katika janna, wala haramin, wala hayupo katika wale ambao wataohifadhiwa na kukingwa na Allah ili wasitende vitendo vibaya vya kuwaingiza motoni. Ya inakuwa hayupo katika dhamana hiyo, apambane mwenyewe na hali yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sisi anatusaidia kwenye kumcha yeye, anatusaidia sisi kwenye kuyaepuka makosa, anatusaidia sisi kwenye kufanya taa. Na Allah akisema akuachie wewe mwenyewe, basi tayari jambo limeshakuwa zito. Kwa hiyo huyu kwa kosa hili Allah subhanahu wa ta'ala anamuacha. Haya, wewe mwenyewe pambana kama utaweza wewe kuyaepuka maasi. Pambana wewe mwenyewe kama utaweza wewe kuziepuka shubuhati. Pambana wewe mwenyewe kama utaweza wewe kuziepuka batil. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe watu wengi hawa makhurafi hawa wamekuwa hawaogopi madhambi wala hawaogopi maasi, kumbe kuna kitu kinachowasibu, kuna kitu kinachowasibu. Madhehebu ya Hanafia katika upande wa fiqh na madhehebu ya Shafiia, wao wanasema ni karaha Muislamu kuburuza nguo yake sawa sawa, awe ndani ya swala au nje ya swala. Amesema yule bwana aliyesherehesha Sunanu Abi Dauda, imekuja katika Aunul Maabudi sharh ya Sunani Abi Dauda, sema kwamba kwa madhehebu ya Hanafia na madhehebu ya Shafiia makruhatun inda salati wa ghairiha, au makruhatun fi salati wa ghairiha, au kama qala, ni karaha kufanya isbal sawa sawa ni ndani ya swala au nje ya swala. Na akasema madhehebu ya Malikia wamejuzisha kwenye swala na kinyume cha nje ya swala, lakini kwa kukamata nasu ya hadithi tulizozisoma haifai sawa sawa iwe ndani ya swala au nje ya swala. Almuhimu kwamba ni mambo magumu, mambo mazito. Tutoke kwenye hadithi ya 13 twende kwenye hadithi ya 14. An Anas, alhadithu arabi ashara an Anas, kutoka kwa nani? Anas. An Rasulillah, naye anasimulia kutoka kwa nani? Kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam.
Qala, amesema Mtume, al-izaru ila nisfi saqi, nguo itelemke hadi katikati ya ugoko. Al-izaru, nguo ya Muislamu mwanamume, nguo vazi la Muislamu mwanamume, ila nisfi saqi, hadi katikati ya ugoko, wa ilal ka'baini, na hadi kwenye vifundo viwili. Haya ndiyo maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-izaru ila nisfi saqi, nguo ya mwanamume itelemshwe chini ifikie katikati ya ugoko, wa ilal ka'baini, na ishuke itelemshwe hadi kwenye vifundo viwili. La khaira, hakuna kheri, fi asfala, kile ambacho kilichozidi chini, min dhalika, kunako hiyo nguo. Kwenda huko chini tena hakuna kheri. Nguo, vazi, kama unataka kujistiri wewe mwanamume, vaa nguo yako ishie katika kongo mbili, hapo umejistiri vizuri. Lakini katika mambo ya ajabu, uvaaji ambao sisi wanamume ndo tunaambiwa ndo sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imeelekeza hivi, sisi hatuvai. Sasa je, sisi hatuvai, wanaovaa kina nani? Wake zetu, wao ndo wanavaa hivyo. Sisi wanamume tuliambiwa, wewe mwanamume, kujistiri kwako, jistiri nguo yako ishie katika ugoko au ishuke hadi kwenye vifundo. Sisi hatuvai. Haya, kama sisi hatuvai, wanaovaa kina nani? Wale wake zetu wale ndio tumewabebesha hii sheria. Sasa nyinyi wake zetu nyinyi, chukueni majuba yenu yawe yananing'inia. Tamkuta mwanamama mwenyewe kavaa kinikabu chake cha kia Mungu, mimi Muislamu, huku na kigauni chake kinaning'inia nisfu saki. Mumewe kanzu linabururuka hadi chini au suruali linabururuka hadi chini. Allahu akbar! Wale wanaharakati wanasemaga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sijui akifika kwenye maeneo haya pia na wanasema au hawasemi? Manake hawa wanaharakati hawaelewi masala haya, hawa watu wampe huyo wala hawaelewi. Yeye ndio utamkuta na likanzu lake linabururuka chini huko, na mkewe kavaa kisketi chake kinaning'inia. Yeye haelewi chochote katika dini, yeye anachojua mpe huyo sijui Mathayo 7 basi. Akikaa pale wewe unaweza ukafikiria hakuna anaojua Uislamu kama huyu, kumbe haelewi chochote katika sheria. Na watu wengi wakaghurika kipindi kile, wakafikiri kwamba wale mabwana ni wasomi. Kama wale sio wasomi, wale ni wanaharakati. Mtu kapita pita school, kaisha darasa la 4, anajua kusoma Kiswahili, huyu sijui kafika darasa la 7, huyu kajitahidi jitahidi kidogo kafika form 3, huyu kafika form 4. Basi katika dini huko hakuna wanachokijua. Mwambie asome suratul Fatiha hapo katika wale hapo hapo, basi kama hivi bwana, ngoja nikuswalishe mimi, wewe kaa nyuma. Haelewi huyo. Sasa ili jambo ni hatari. Hakuna nini? Hakuna kheri, la khaira fi asfala min dhalika, hakuna kheri kilichokuwa chini kutokea hapo, kunako hilo vazi, kunako hiyo nguo. Kwa hiyo tubadilishe huu utaratibu. Sisi Waislamu wanamume tuvae kama nguo ya Muislamu mwanamume inavyotakiwa na mafunzo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isifike chini. Na wanawake wao nguo zao zinatakiwa zifike chini. Huu mbadiliko huu tuliofanya huu, haya ni makosa haya. Nini makosa? Kwa hiyo lazima tuchange.
Lazima tu change, tubadilishe mazingira. Si ndio sisi dini yetu hii? Hizi hadithi ni za kwetu, sunna hizi ni yetu. Haya ndiyo yale aliyoyasema Allah ndani ya Qur'an, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, katika suratul Hashr aya namba 7. Na yale ambayo amekuleteeni mtume akawapa, basi yachukueni. Aliyotuletea na kutugea mtume ndiyo haya, amekuja nayo mtume haya alayhi salam. Si ndio hivyo? Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, na yale ambayo amekupeni mtume basi yachukueni, na yale ambayo amewaletea mtume basi yachukueni, yapokeeni, yakubalini. Ndiyo haya mtume katuletea mfumo na utaratibu na sharia na muongozo kwenye mavazi. Wanamume mavazi yenu haya, wanamume wa Kiislamu, na wanawake nyinyi, anasemaje mwanamke? Yurikhina shibra. Kwa upande wa mwanamke anasema hapana, wao watateremsha shibri moja. Yurikhina shibra, mwanamke atateremsha kutoka kwenye ugoko kuja chini shibri moja, kwa maana ataufunika mguu wake wote. Ye ndio sharia yake iko hivyo. Ama mwanamume usiufunike mguu wako, ishia katika vifundo viwili, ni sharia. Ndio yale tuliyoyaongea jana. Sasa hii ndio siasa ya Uislamu. Sasa ukitaka siasa ndio hii. Sasa siasa ni sheria, siasa ni sheria aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaongozea umma, na masahaba walielewa hivyo, na ndio maana na wao wanatunukulia sisi hapa kwamba Mtume kasema hivi, nimemsikia Mtume kadha, nimemsikia Mtume kadha, hakadha, kama hivi. Sharia hii ndio siasa yake Mtume alayhi salam. Kwa mambo haya ni muhimu sana, ni lazima kuyajua sisi Waislamu. Twende kwenye hadithi ya 15, an Abi Hurairata. Tumemaliza 14 eh? Tulikusema bwana tumeacha. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi Abi Huraira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, zimfikie swala na salam, izratul mu'mini, nguo ya muumini mwanamme, izratul mu'mini, nguo ya muumini mwanamme, ila adalati saqaihi, inakwenda inashuka inakomea katikati ya ngoko zake mbili, ugoko wa huku na ugoko wa huku. Ila adalati, kwenye kigimbi. Tumeshalisoma hilo neno eh? Al-adalat nini? Kigimbi, zile nyama zilizojikusanya sehemu moja katikati ya ugoko hapo, au kwa juu kidogo. Kama wanakuja kwenye futi, kuna nyama zimekusanyana hapa, inaitwa kigimbi. Sijui kama Kiswahili fasaha au sijui ni kitu gani, lakini mimi najua kwa jina hilo. Sasa na wewe kama uko kwenu kwa lugha yenu mnatumia jina lingine, basi utatafsiri kwa jina hilo unalolijua wewe la uko kwenu. Lakini almuhimu ni zile nyama zilizokusanyana kwenye mguu. Huu mguu ukiutazama, kuna sehemu utakuta pakubwa kuliko sehemu nyingine. Mnahitaji kitonge. Kama mnaita kitonge basi ndo kitonge, kama kigimbi ndo kigimbi, kama kiazi ndo kiazi, kama kihogo ndo kihogo, vile utakavyoita, lakini nyama hizo ndiyo hapo. Izratul mu'mini ila adalati saqaihi, mpaka kwenye zile nyama zilizojikusanya za ngoko zake mbili. Thumma, kisha ila nisfi saqaihi, atashuka chini mpaka katikati nusu ya ugoko wake. Akitoka kwenye kigimbi unashuka chini hadi wapi? Katikati ya nini? Ya ugoko.
Thumma, kisha ila ka'baihi, hadi kwenye vifundo vyake viwili. Sehemu tatu hizo. Kwa hiyo nguo itavaliwa kwenye kigimbi, nguo itavaliwa katikati ya ugoko, nguo itavaliwa hadi kwenye vifundo viwili. Usivushe kwenye vigimbi huku mapaja mafuti yako haya yatakuwa wazi. Usivae viguo kama wale wacheza mpira, vibukta vya wacheza mpira. Katika mtazamo wa Kiislamu uvaaji ule bado haujajihifadhi na wala haujajistiri, bado wewe unakuwa uko wazi. Kwa mtazamo wa nini? Kwa siasa ya Kiislamu bado unakuwa uko nini? Uko wazi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ila adalati saqaihi. Hapa manake itakuwa tayari futi lako ushafa nini? Ushalifunika. Wengine anaita futi, wengine goti, vyovyote utakavyoita, lakini itakuwa ushalifunika ukivusha nguo mpaka kwenye kigimbi. Hapo uko vizuri, unaweza ukatembea uko hivyo. Utatafuta pensi lako pana, pensi nyanya. Mapensi nyanya mnayajua? Sisi watu vai viguo vya kubanabana vile vimodo, yale sio ya kwetu yale. Siasa yetu sisi inakataza kuvaa vimodo, ila kama unavaa chukua pensi nyanya. Pensi nyanya ni guo linakuwa pana, ndio unavaa. Sasa unaweza ukaivusha ile mpaka kwenye kigimbi hapa, hakuna tatizo, bado wewe umejistiri. Lakini watu waleo wanasema angalia muuni yule kavaa pensi. Pensi hiyo vipi? Kuna kikaptula kile kichupi na hii nguo ambayo imevuka kwenye magoti imekwenda mpaka kwenye nini? Kigimbi. Kaelekeza Mtume alayhi salam, hapa ndiyo nguo ya Muislamu anavaa hadi hapa. Angalia hizi sehemu tatu alizozitaja, hizi ndo sehemu za kuishia nguo. Izratul mu'mini, nguo ya muumini, tena kutumia neno Muislamu, anovaa hivi ni muumini. Ila adalati saqaihi, hadi kwenye kigimbi chake cha ngoko zake. Thumma, kisha ukitoka hapo, sehemu nyingine ya sharia, siasa ya Uislamu inafundisha ila nisfi saqaihi, katikati ya ngoko zake. Thumma, kisha sehemu nyingine, siasa ya Uislamu, siasa ya kisharia inafundisha ila kaabaihi, kwenye nini? Vifundo vyake. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo mzee Suleimani, kama unaenda shamba na pensi lako limeishia katika vigimbi, wala usione tabu. Cha msingi usivae kimodo kikawa kiguo kimekubanabana, utafikiri upo kwenye chupa. Tafuta pensi pana na kanzu yako inaishia hapo, basi unaenda zako shamba. Tuwe na makanzu, hata kama hutaki kanzu lako la shilingi 50,000, 100,000, la shilingi 80,000, sijui laki na nusu, tafuta kanzu ya shilingi 3,000, hiyo ya kupigia kazi ukiwa job, au vipi? Lakini unazingatia hizi sehemu tatu hizi, utaileta hadi katika kigimbi au utaileta katikati ya ugoko au utaishusha hadi katika vifundo viwili. Huyo nani huyo? Mu'minun. Sasa wewe mzee Sele hutaki umini wewe? Uumini lazima utaki bwana, unaukataje uumini? Sasa hii ndio nguo ya muumini. Fama kana asfala min dhalika fi nnari, anasema kile ambacho kilichokuwa chini ya hapo basi ni wapi? Motoni. Fama kana asfala min dhalika fi nnari, kilichokuwa chini ya hapo basi ni motoni. Nani anataka kuingia motoni kwa sababu ya nguo? Nani anataka kuingia motoni kwa ajili ya mavazi? Hakuna anayetaka. Sasa tusiseme hakuna anayetaka kwenye vinywa vyetu, tukatae kwa vitendo vyetu. Umeelewa? Kwa hiyo haya, huu ni uvaaji wa nani? Wa mu'min.
Sasa wewe kwa muumini, watu kukubughudhi, watu kukushangaa, watu kukunyanyapaa, watu kukutenga, watu kukufanya uwe peke yako ni jambo la kawaida. Waumini hawako wengi bwana. Unaambiwa kwenye Waislamu tu kuna waumini na kuna Waislamu. Sasa wewe unashangaa nini? Kwenye hii dini ya Kiislamu kuna watu ni waumini wa dini ya Kiislamu na kuna watu ni Waislamu tu wala hawana uumini wa dini ya Kiislamu. Hapo wanazungumzwa waumini, wewe unashangaa nini? Haujaelewa? Hadithi ya kwanza isnadi yake ni hasan, ameitaja Imamu Ahmad. Na hadithi ya pili, ya kwanza ya Anas ni hasan, ya pili Abi Huraira ni sahihi, ameipokea al-Imamu Ahmad pia rahmatullahi ta'ala alayhi. Sawa sawa. Msemaje? Tunamaliza? Haya, tumalize.